Wakuu wa mikoa walielekezwa kwamba inapofika tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu, anwani za makazi pamoja na shughuli zote za postcode ziwe zimekamilika. Na sisi jiji la Arusha kama sehemu ya nchi, na sisi tukaamua tuanze. Lakini tarehe 12, yani juzi, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella aliita wilaya zote za mkoa wake, na yeye akafanya uzinduzi wa zoezi hili pale mkoani. Tulifanya uzinduzi na tukajaribu kuweka namba kwenye kata ya Kaloleni, nyumba kama mbili. Na baada ya hapo sasa jiji la Arusha kama wilaya mojawapo pia ya mkoa wa Arusha tukaanza na sisi programu yetu. Kwa hiyo siku ya leo tumewaiteni na tunashukuru mmeitika, ili angalau tuwapitishe kwamba kuna kitu gani kinafanyika au kitu gani kitafanyika kwenye maeneo yenu. Na ndio maana sasa tukasema leo tufike tuweze kuwapitisha kwenye mambo hayo. Mheshimiwa Rais anachotaka kifanyike ni kwamba jiji la Arusha na maeneo mengine ya nchi yafikie standard ya kimataifa. Bahati nzuri sisi wakazi wa Arusha tuna uzoefu kidogo wa wageni wanaotoka nje. Unaweza ukaona mgeni anaweza kufika Arusha ana karatasi tu, halafu anakwenda kwenye sehemu ile bila hata kukuuliza wewe. Lakini pia tunaona uzoefu kwenye nchi zingine pia jambo hili linafanyika kwamba anwani za makazi pamoja na mambo mengine yote, faida yake ni kupunguza msongamano ambao ulikuwepo kwamba watu wote tuna sanduku la posta, lakini sanduku la posta lilikuwa halitupi nafasi ya kupata huduma zingine za kiafya, huduma zingine za kiusalama na hata zile za dharura tulikuwa tuwezi tukapata. Lakini sasa hivi kwa utaratibu huu sasa Mheshimiwa Rais anatupeleka kwenye mazingira mapya kwamba kupitia simu yako au namba ya nyumba yako na mtaa wako utaweza kujua au kufika kwenye eneo ambalo unataka kufika kirahisi zaidi. Na hii ndio standard ya kimataifa. Kwa hiyo tunapokuja sasa kwenye maeneo hayo, jambo linalokuja kufanyika kule ni dogo sana kama ambavyo mnapitishwa hapa. Tunakuja kwanza kukaa vikao na wenyeviti wa mitaa yenu na viongozi wa mitaa yenu.
Lakini mwishoni tunaendelea pia, tutakuwa vifurushi vinatoka Dar es Salaam vinakuja Arusha pale stendi. Sasa badala ya wewe kutoka uliko kwenda kufuata mzigo wako stendi, pale stendi watu wa posta watachukua kwa kutumia vyombo vyao vya usafiri, mathalani pikipiki ndogo ndogo za mizigo. Halafu wanasema fulani, tuna mzigo wako, tuelekeze wapi ulipo. Ukishataja mtaa wako, wataingiza kwenye simu, watajua huyu mtu tunampata wapi na umbali gani. Kwa hiyo badala wewe kuhangaika kwenda huko stendi kufuata mzigo wako, utapata huduma pale ulipo. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya anwani za makazi. Kwa hiyo sisi kitaifa tumetakiwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mitaa yote Tanzania hii yote tuweze kuwa tumewaorodhesha na taarifa zimeandikwa, ili ubandikaji huo uwe umekwisha, ili sasa watu waanze kujua mtaa huu ni mtaa gani, barabara hii ni barabara gani. Kwa hiyo hayo yote ndiyo madhumuni ya kuwaita nyie viongozi ili muelewe mipango ya serikali. Lakini nia ni njema kabisa, na tunayasema haya kwa sababu wengine wanaweza wasielewe maana ya zoezi hili. Leo tulikuwa pale shule ya msingi Bara, kuna taasisi moja imetoka Egypt ikasema tunataka kutoa misaada ya vyakula katika mashule ili kuunga mkono juhudi za serikali wanafunzi kupata chakula mashuleni. Sasa akajitokeza mtu mmoja tu akasema hawa wanakuja kutoa chakula, Wanakuja kuchinja ng'ombe hapa, wanachinja na mbuzi. Hawa jamaa watakuwa wanafanya makafara yao kwa ajili ya miungu yao. Kwa hiyo hali ya hewa ikafanya nini? Ikachafuka. Kwa hiyo nia ni njema, kuunga mkono jitihada za serikali kutoa vyakula kwenye shule, lakini kwa sababu wananchi hawana taarifa sahihi, wakijitokeza wachache ambao kazi yao ni kupotosha watu, maana duniani hapa kuna watu wameumbwa kwa ajili ya fitina, wao hawana jingine. Wakiona mambo yanakwenda vizuri lazima watafute chokochoko ili waharibu mambo, ili mambo yasiende sawa sawa. Kwa hiyo sasa wakasema, mkuu wa wilaya, sisi hapa hiki chakula hakiliwi mpaka wewe uje. Kwa hiyo ikabidi niende niwaulize tatizo nini. Wanasema sisi tunajua nyinyi mkichinja hii mambo yenu na mnatia na dua zenu nyinyi, na sisi hatuelewi mnasema nini mkisema hizo dua. Inawezekana ndio mnatambikia kwa miungu yenu. Kwa hiyo fitina imepigwa, watu wameikubali, wakaielewa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa serikali kuwa tunatoa taarifa na ufafanuzi kwa kila ajenda inayotokea nchini. Ndio maana sasa tumewaiteni na nyie kuwaeleza kwamba anwani za makazi, kwa nini serikali inaendesha zoezi hili, ili nyie watu maarufu, nyie wazee wetu wa mila, wa dini, viongozi wa chama, viongozi wa mitaa, mkielewa nyinyi mtakuwa mabalozi kwa watu wengine. Nimeona pale mwenyekiti wa chama cha walemavu. Kwa hiyo ukitoka hapa unakaa na watu wako kuwaambia kwa nini anwani ya makazi, ili wasitafsiri tofauti na asiwepo mtu wa kutia fitina. Ikitiwa fitina, nyie mnakuwa wa kwanza kusema kwamba hayo sio ambayo serikali imekusudia. Serikali madhumuni ya anwani za makazi ni kuweza kutambuana na kutufikia kwa urahisi katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo ni njia ya kuboresha mawasiliano